Zaidi ya watoto 97,000 hapa nchini Marekani wamepimwa na kugundulika wana virusi vya korona katika wiki mbili za mwisho za mwezi Julai, ripoti mpya inasema. Ripoti iliyochapishwa na chama cha madaktari wa watoto na hospitali kimesema katika hizo wiki mbili kulikuwa na ongezeko la asilimia 40 katika kesi za watoto kote nchini kwenye majimbo na miji ambayo ilifanyiwa utafiti. Umri wa watoto ulitofautiana jimbo kwa jimbo, huku baadhi ya watoto wakitajwa ni wale wenye umri mpaka miaka 14, na katika jimbo moja la Alabama walipandisha umri wa watoto hadi miaka 24. Data zilizokusanywa zinahusu kipindi cha kurejea shule, wakati maafisa wa afya wanajaribu kuelewa athari za virusi kwa watoto na jukumu la watoto katika kuvisambaza. Baadhi ya shule zimeanza kukaribisha wanafunzi kurejea madarasani na wengine wamebadili mipango ya kufungua shule tena, ikiwa ni majibu kwa maambukizi ya virusi. Wakati baadhi wamesema kuwa virusi si hatari kubwa kwa watoto, utafiti mmoja unapendekeza kwa watoto wakubwa wanaweza kusambaza virusi kama ilivyo kwa watu wazima. Utafiti mwingine umesema watoto wadogo walio na umri wa miaka 5 wanaweza kubeba virusi kuliko watu wazima na kuzua maswali zaidi kuhusu jukumu lao katika kusambaza virusi. Utofauti wa rangi hapa nchini Marekani katika janga la virusi vya korona umeingia kwa watoto, kwa mujibu wa ripoti mbili za serikali zilizotolewa Ijumaa iliyopita. Ripoti moja ya kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa iliangalia watoto wenye COVID-19 ambao walihitaji kulazwa hospitali. Watoto wenye asili ya Kihispania walilazwa kwa kiwango cha mara 8 zaidi kuliko watoto wa kizungu, na watoto weusi walikuwa katika kiwango cha mara 5 zaidi, ripoti hiyo imebaini.
The racial disparities are extraordinarily pronounced among children.
Utofauti wa rangi unabainisha waziwazi miongoni mwa watoto. Ripoti ilionyeshwa ni kwamba watoto wenye asili ya Kihispania, Walatino, wako katika kiwango cha mara 8 zaidi kulazwa hospitali kwa COVID kuliko watoto wa kizungu, na watoto wa Kiafrika wako katika kiwango cha mara 5 zaidi kulazwa hospitali kuliko watoto wa kizungu. Hii ni tofauti kubwa sana. Kwa mfano, kuliko utofauti wa rangi ambao tunaona miongoni mwa watu wazima.
Ripoti ya pili iliangalia kesi za virusi ambavyo zimehusisha watoto wenye matatizo mengine ya kiafya. Ripoti hiyo imebaini kwamba karibu robo tatu ya watoto wenye matatizo hayo ya kiafya walikuwa ama wenye asili ya Kihispania au weusi.
It is quite worrisome because the children that have this syndrome do get very, very ill and often require intensive care.
Inatia wasiwasi mkubwa sana kwa sababu watoto ambao wana matatizo ya kiafya wanakuwa wagonjwa sana na mara nyingi wanahitaji huduma za watoto walio mahututi.
They often have effects in multiple systems in their body.
Mara nyingi wanakuwa na athari mbalimbali katika mifumo yao ya mwili.
Idadi kubwa ya kesi za virusi vya korona na vifo zimekuwa kwa watu wazima, na watoto wanafikiriwa kwa si rahisi kuwa na dalili za kutisha wakati wanaambukizwa virusi. Khadija Riami, VOA, Washington.